Mninyanyue nyanyue kidogo na mimi nionekane niko huku mbele. Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi. Naombeni tuanze pamoja, sawa eh? Wanaume, msiniangushe jamani, ninawaomba nawasihi msiniangushe. Nitakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi.
Makambi mtaa wa Kishiri 2021.
Kambi mtaa wa Kishiri 2021. Haleluya, inapendeza sana. Popote na Yesu nitafanya nini? Nitakwenda kuwafanya wote kuwa wanafunzi. Lakini kabla hujaamua kwenda kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi, kuna mazoezi ya kupambana kusudi uweze kuwa mmojawapo wa watu ambao atakwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Ili uweze kuwafanya watu kuwa wanafunzi, lazima wewe mwenyewe uwe mwanafunzi. Huu wimbo wa namba 100 Pastor Shujaa mmeufanyia haki, mnauimba vizuri. Kesho hatutauimba huo. Kesho tutaimba wimbo namba 63. Kwa hiyo anza kubadilisha mita bendi. Kesho 83. Kesho 80 na ngapi? Na tatu. Ndio tutaanza, hatutaimba tena huwa hawa au kuwatafuta, tumeshawatafuta. Ni nini? Safari hii hatukuwa tunatafuta mtu wa nje, tulikuwa tunatafuta mtu wa ndani ambaye atatembea na nani? Na Yesu ndiye ambaye tulikuwa tunahangaika na kuzungumza naye, na ni wewe na mimi. Ngoja angalau niwasalimie hata Kisukuma. Mwadila wa baba na wa mayo. Mlipola. Kukaya. Wana walipola. Wana walichiza. Walichiza ketekete. Bwana wabariki sana. Sebagawiza. Yamakanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hapa ni raha. Kama huna raha, mguu upande, mguu sawa, nyuma geuka, nenda. Makambi yetu ni nini? Raha. Raha kuwa na nani? Na Yesu. Ukiwa na Yesu kuna raha. Haleluya. Ukiwa na Yesu kuna raha, na ndio maana lile fungu letu kuu linasema, je, si mimi niliye kuamuru uwe na moyo wa namna gani? Wa ushujaa. Usiogope, usifadhaike, kwa kuwa Bwana yuko pamoja na mimi, atatembea na mimi, atanishika kwenye mashimo, atanishika kwenye milima, atanishika, nitatembea naye mpaka mwisho. Haleluya! Na ndio maana ya kuja kwenye makambi. Kuja kwenye makambi ni kukarabati vitu ambavyo ni vya muhimu katika maisha yetu. Na ndio maana tumeendelea kuzungumza kwamba uwe mwenye kiasi na kukesha, ukayaangalie mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana si kuona matendo yenu kuwa yametimilika mbele za Mungu. Anayeambiwa hivyo ni Fue, mimi namba moja. Ndio ninaambiwa kwamba matendo yangu hayajafanya nini? Hayajakamilika. Niwe mwenye kukesha. Maana ya kukesha ni mambo matatu makubwa. Omba sana, nenda kasome neno la Mungu, nenda kashuhudie. Omba sana, soma neno la Mungu, nenda kafanye nini? Kashuhudie kila siku, ndipo utakapojua kwamba kuna mambo gani ambayo yanataka kufa, ambayo hayatimilika mbele za Mungu. Siku ya leo nataka tutembee na Yesu. Tumuone Yesu anataka nini tufanye katika ulimwengu huu. Ndio maana akaleta amri zake. Amri ya kwanza inasema nini? Usiwe na miungu mingine ila nani? Ya pili, usifanyie sanamu ya nini? Ya tatu, usitaje bure jina la nani? Ya nne inasemaje? Ya tano, Leo nataka tuzungumze habari ya kuheshimu baba na mama. Ili kwenda na Yesu popote, ni lazima kufuata amri ya kuheshimu baba na mama. Na hiyo amri siku hizi vijana ukiwauliza wazazi wasema wamepitwa na wakati. Ukiona wazee sema wamepitwa na wakati hao. Kinataka nikuambie, amri ya Biblia iko vile vile, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Acha kuwaheshimu, siku zako zipate kuwa mbaya na zisiwe na baraka nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Nitasoma mafungu machache katika Biblia yangu, katika Mathayo 15 fungu la 4. Yule msomaji wangu atanisomea Mathayo 15 fungu la 4. Ninaomba hayo mafungu iandike, ukienda nyumbani kawaambie na wengine, maana ukiyasikia usiposaidia wengine haina faida yoyote ile. Mathayo 15 fungu la 4.
Mathayo 15 aya 4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na
Ndio, ndio, ndio. Na amtukanaye.
amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Yaani Biblia inasema hivi, waheshimu baba yako na nani? Na mama yako. Lakini anayemtukana, amtukanaye baba yake na mama yake, Biblia inasema kufa na fanya nini? Maana yake ni nini? Hata kama hujafa, lakini wewe ni unamtukana baba yako, unamtukana mama yako, unamtukana mkwe wako, unawatukana wakwe zako, unatukana wazazi. Wewe kazi yako ni kuwatukana wazazi. Biblia inasema wewe unatembea lakini umekufa. Yaani wewe ni maiti, wewe hufai. Kama wewe kazi yako ni kukaa na wazazi na kuwatukana na kuwaona ni watu wa kawaida, Biblia yangu inaniambia wewe ni maiti. Maana katika Mambo ya Walawi 19 fungu la 3 ina maneno ambayo anayozungumza kuhusiana na kuwaheshimu wazazi. Kuheshimu wazazi kunapelekana sambamba na kuheshimu Sabato. Msabato yeyote yule ambaye anajiita ni Msabato lakini hawaheshimu wazazi wake, yeye sio Msabato. Yeye tu ni jambazi fulani yuko tu ameingia kwenye kikosi cha Waadventista wa Sabato, kwa sababu wana sifa ya namna tofauti ya kuwa Waadventista wa Sabato. Mambo ya Walawi 19 fungu la 3.
Mambo ya Walawi 19 ya 3, neno la Mungu linasema, kila mtu na amche mama yake na baba yake, nanyi mtazitunza sabato zangu.
Ndio
Mimi ndimi Bwana.
anasema utamcha baba yako na nani? Na mama yako. Ukimaliza hapo unaenda kutunza nini? Sabato. Anasema mimi ndimi Bwana ninayowaambia hayo. Yaani kwamba unaweza ukajiita wewe Mwadventista Msabato, lakini una shughuli na baba yako, una shughuli na mama yako, una shughuli na wazazi wako, una shughuli na wakwe zako. Wewe ni Mwadventista Msabato feki. Feki. Wa original wanamtii baba yao, wanamheshimu baba yake na mama yake. Ninapenda kusoma mafungu mengi mengi kusudi ujue kinachoongea sio mimi ninachotoa. Kumbukumbu la Torati 27 fungu la 16, tuone Biblia inatuambia nini katika kuheshimu wazazi. Je, nitaweza kutembea na Yesu wakati wazazi siwaheshimu? Baba na mama siwaheshimu? Sishughuliki nao? Je, nitaweza kutembea na Yesu? Maana tunasema tunataka kutembea kwenda na Yesu. Je, nitaweza wakati wazazi wangu siwaheshimu?
Neno la Mungu linasema, na alaniwe amdharauye baba yake na mama yake, na watu wote waseme amina.
Ndio. Anasema kwamba alaaniwe anayemdharau baba yake na nani? Na mama yake. Alafu anasema na watu wote waitikie amina. Hebu semeni amina. Yaani yule anayemdharau baba yake na mama yake, Biblia inasema huyo amelaaniwa, na watu wote wapige kelele waseme amina. Wale ambao wanakaa na wazazi wao lakini wanawadharau, Kwa sababu wamekuwa wazee, kwa sababu wameonekana sasa ameshindwa kufanya hili na ile. Biblia yangu inaniambia hao wamelaaniwa. Maana Musa alisema waheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye babaye na mama yake kufa na fanya nini? Na afe. Kuna maneno ambayo yako kwenye Biblia ambayo hatuna njia ya kuyachakachua kusudi yafae kusomwa kwa urahisi. Maisha ya mtoto, marefu ya mtoto wa Mungu yatatokana na namna anavyowaheshimu baba yake na mama yake. Biblia inasema waheshimu ili siku zako zipate kuwa nini? Nyingi. Kama huwaheshimu baba yako na mama yako, Biblia inasema umelaaniwa, inasema kwamba umekufa, unastahili kufa hata kama uko hai. Watu wa kwanza kwenye maisha yako ambao unatakiwa lazima ujifunze kuwapenda, ujifunze kuwaheshimu watu wa namna hiyo. Wa kwanza ni baba yako na mama yako. Baba yako na mama yako, wa pande zote, wakwe zako, hao lazima waheshimu. Kwa nini? Mama ametenganishwa kitovu chake na wewe. Baba ametengeneza mbegu ikaingia kwa mama, na hiyo mbegu ikafanya ukazaliwa wewe. Usipowaheshimu wewe baba yako na mama yako, utawaheshimu akina nani tena katika dunia hii? Utawaheshimu akina nani? Usithubutu ukafikiri utabarikiwa kumfanya mama yako na baba yako waishi maisha yasiyo na furaha, ukasema bado utabarikiwa na utapata baraka za Bwana. Yaani baba hana sabuni, anakuja na koti limechanika, limeharibika, wewe unakuja na masuti yako na magari yako, alafu nafikiria Mungu atakuheshimu. Mama hana sabuni. Akija mtu mgeni akiingia ndani ya nyumba, akimkuta mama yako anasikia kuna harufu, wakati wewe unatakiwa ufanye hiyo harufu itoke. Tunapokuwa wazee, harufu zingine zinatokea za ajabu ajabu. Nani anayeshughulika na hizo harufu? Nani atakayeenda kumsaidia mama, baba kuwasafisha wakawa hai, wakawa safi? Nani atakayeenda kufanya hayo kama si mimi na wewe? Wewe unakula na familia yako, unaendelea kunawiri na familia yako huko kijijini, baba na mama wanaendelea kuteseka. Biblia inaniambia ambaye hawaheshimu, ambaye hawatunzi wazazi wake, kufa na afe, hata kama unatembea ukiwa ni mzima. Kama usiwafanyie vibaya wazazi wako, hata kama hawakufanyii vizuri. Unajua wazazi ni wakorofi, eh? Sizungumze habari ya wazazi kwamba ni wazuri. Sizungumze habari ya wazazi kwamba watakufanyia mambo mema. Wengine wazazi wetu, wengine wakwe zetu wameshataka tuachwe. Wameshaanza mikakati ya kushirikiana, uondoke nyumbani, mume wako anakinga, uondoke nyumbani, unaanza kumwekea mama kiburi, unamwekea baba kiburi, unataka laaniwe. Nataka nikuambie, hata kama anataka uondoke hapo nyumbani, Biblia haisemi waheshimu baba na mama wale walio wazuri, waliopoa. Haisemi hivyo. Inasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Wengi hawatabarikiwa kwa sababu tu hawaheshimu wazazi, hawawajali wazazi, hawaoni wazazi ni watu wa muhimu. Miujiza mikubwa maishani, Biblia inaeleza vizuri, itawapata wale watu ambao wameamua kuwaheshimu wazazi. Tena sio wazazi tu mmoja, watu wote ambao ni wazazi, wale watu ambao unaona ni wakubwa, Biblia inataka waheshimiwe, inataka waheshimiwe, inataka waheshimiwe. Kama una jambo zuri unataka kulifanyia mimi au kumfanyia Pastor Makunja, hujamfanyia mzazi wako, nenda kamfanyie mzazi wako kwanza, ndipo uje unifanyie na mimi. Usipofanyia hivyo, wewe ni mnafiki, wewe ni feki, wewe hufai. Nenda kawafanyie kwanza. Wazazi wako wanatembea pekupeku, wewe una viatu unampelekea Pastor Fue, Wewe ni feki. Nenda kampatie baba yako na mama yako, nenda kafanye kile kinachowezekana, alafu ndio uje useme pasta, tuna sikukuu, tuna ile siku ya wachungaji. Nenda kafanye yale mazuri kwa baba yako na mama yako, ndipo uende ukawafanyie watu wengine. Hata kama wazazi wako walikufanyia vibaya, unawajibika kuwafanyia vizuri. Nilikutana na binti mmoja ambaye baba yake alisomesha watoto wa kiume tu, wakawa watoto wa kiume watano, yeye ni wa sita. Akawapeleka shule, wakaenda huko chuo kikuu, na matoto ya kiume yalivyo yakaenda yakaoa yakapotelea mbali. Mtoto wa kike alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia baraka kubwa kubwa tupu tupu, hakuna ndogo ndogo. Akaolewa na mtu ambaye ana mipango, wanapanga mipango inaendelea, mambo yanakuwa mazuri. Wakaingia kwenye migodi, wakapata migodi ya kwao wenyewe, akawa ana pesa, akawa zimejaa kwenye mfuko. Siku moja nikawatembelea, nilipofika nyumbani maki na wafahamu, nafahamu baba yake anakaa kwenye nyumba ya ovyo, mama yake anakaa kwenye nyumba ya ovyo, vitanda vile vya teremka tukaze, wanakaa huko. Watoto wa kiume, kuna watu ambao wanafikiria watoto wa kike ni fake. Nataka niwaambie wale ambao wanataka kujua, tunza watoto wa kike pia, usibague bague. Baba nikamuuliza, sasa lini utaenda nyumbani? Sema siendi. Kwa nini? Baba na mama walikaa kikao, wakaamua kwamba wanasomesha watoto wa kiume, mimi sishughuliki na baba na mama. Nikacheka. Sasa Makuta ana staili yake ya kucheka. Anacheka, anacheka. Ukisema kitu feki anacheka kabisa. Nikamwambia kama hutawaheshimu, kama hutakwenda kufanya suluhu na baba yako na mama yako, wewe mbinguni wewe. Nikaanza kumsomea mafungu, nikamhubiri, nikamhubiri, nikamhubiri. Sizungumzi habari ya wazazi waliokufanyia vizuri. Kuna wazazi ambao hata wametaka kukuloga. Kuna wazazi ambao hata kuna wakati fulani walikufanyia mambo ambayo ukiyaona unayaona sio yenyewe, walikutesa, walikufanyia hiki na kile, wakakunyang'anya mali, wakampatia mwingine. Hata hao Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewe na Bwana Mungu wako. Wakristo tutapimwa kwa namna tunavyowajali majirani zetu, na jirani wa karibu sana aliyekutunza wa kwanza ni mama yako. Mama ametoka kwenye, amekutoa, amekata kitovu chake, wewe ukazaliwa, alafu unakuja mjini, unakaa, unafanya mambo unayoweza wewe mwenyewe, hujali nyumbani. Mama analala pabaya, anakaa pabaya. Biblia inaeleza kwamba mtu wa namna hiyo ni sawasawa na aliyekufa. Inasema ni sawasawa na aliyekufa. Haijalishi wazazi wako wakoje, wanaweza wakawa na tabia mbaya. Usipowaheshimu na kuwabariki wazazi wako, umelaaniwa, wewe ni feki. Kwenye makambi haya ni aheri hata usingezaliwa ukaja kwenye makambi haya. Na lazima ujue kwamba amri ya kuwaheshimu wazazi, baba na mama, haipingani na maandiko matakatifu. Hao wazazi wanafanya mambo mabaya, kama ni wachawi wabadilishe wasio wachawi, kama wana ujeuri wabadilishe wasio na ujeuri, na hiyo ni kazi yako, na ndio maana tumesema tutakwenda kuwafanya kuwa wanafunzi. Muda wako na wazazi wako, tengeneza muda ili ukakae na wazazi wako. Nenda ukakae naye, nenda ukamkate kucha, nenda ukakae naye, kaongee naye, nenda kamkate nywele, nenda kakae naye, nenda kaangalie, nenda kampekuepekue. Je, kuna mambo ambayo yamekaa yanataka kufa kufa humo ndani? Nenda kajipendekeze kwa wazazi, nenda kajipendekeze kwa mama mkwe, nenda kajipendekeze hata kama unamuona yuko tofauti, nenda kajipendekeze. Katika kufanya hivyo, kuna mibaraka mikubwa utapata kutoka kwa Mungu. Muda hautapatikana wa kwenda kwa wazazi, lazima utengeneze. Mimi na mama yangu, mama yangu bado yuko hai na baba yuko hai. Nataka nikwambie, ninakwenda hapo nyumbani kwa mama, ninakaa naye siku nzima, Kuanzia asubuhi mpaka jioni ninakaa naye, ninaongea naye, alafu anaanza kuniamrisha, nenda kaniletee maji, naenda kumletea maji, nenda kanifanyia hivi, naenda, nenda hivi. Anaweza akanichezesha tena, tena wanaweza akakutuma. Wakati naondoka anaanza vituko, gari umefunga vizuri, angalia vioo, sijui nini, matairi yana upepo. Anaanza kuniendesha wakati wote huku mimi natembea kila mahali, niko peke yangu. Umefunga gari vizuri? Naambia ndio mama, nimefunga vizuri. Vioo umeshuka umeangalia? Naambia ndio mama, nimeangalia. Nataka nikuambie nikitoka pale nisema mimi ni mama nimezaa kweli. Unafikiri hivyo siwezi kuvifanya? Lakini ukiheshimu baba yako na mama yako lazima ufanye hata yale. Tena wakiwa wazee akili zinapungua. Waheshimu, watii, fanya kile wanachokitaka. Bila hivyo hutapata maisha mema hapa duniani. Kaa na wazazi wako, wasikilize, wachangamshe, wawe na furaha kabla hawajafa. Wafurahie kuwa na mtoto ambaye anaweza akawachangamsha. Fanya hivyo, chukua muda, nenda nyumbani, acha kukaa mjini tu saa zote. Nenda kakae na wazazi wako, nenda kakae, nenda kawakokee moto, nenda kawafulie nguo, nenda kafanye mambo ambayo yatawafanya wajisikie wamebarikiwa katika dunia hii. Ikiwa watoto hatutafanya sehemu yetu kwa wazazi wetu, tutaulizwa na Mungu wa mbinguni. Na bahati nzuri hakuna mtu yeyote aliyetoka mbinguni hapa. Kila mtu ana mzazi wake. Kila mtu ana mtu fulani ambaye amemfanya akawa hapa duniani. Lazima waheshimiwe. Kuna majibizano kati ya Yesu na wanafunzi wake katika Luka 10 fungu la 27. Hebu andike hilo fungu. Linaweza likakufaa uone jinsi ambavyo Yesu anazungumza. Katika Luka 10 fungu la 27, sijui anasemaje. Nataka tusome hilo fungu uone linakuambia nini katika siku hii ya leo.
Luka 10:27, neno la Mungu linasema, akajibu akasema,
Ndio. Akajibu akasema,
mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wote, sio nusu, ndio,
wote, na kwa roho yako yote,
na moyo wako wote, na kwa nguvu zote, na kwa akili zote,
na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
na jirani yako kama nafsi yako, jirani yako kama nafsi yako, jirani yako kama nafsi yako. Jirani yako wa kwanza ni nani? Kama sio yule aliyekatwa kitovu, wewe ukabaki huko, yeye akaendelea akikashonwa, alafu yeye akawa anaendelea. Kama ni nani yule ambaye ulienda ukanyonya maziwa katika titi lake? Ni nani yule ambaye ulipokuwa unajisaidia akaja akashika mavi yako? Yule leo umekuwa mtu mzima, unaleta kiburi kwake. Nenda kafanye yale ambayo Mungu anataka kwa wazazi wetu. Nenda kafanye. Baba yako vipi? Amekupeleka shule, amekufanyia mambo mbalimbali. Hata kama hakupeleka shule, lakini alikupikia chakula, akaleta chakula, akaleta pesa. Hayo mambo yote hayo, Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako. Ni jirani wako namba moja. Hao wanatakiwa waheshimiwe. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na nani? Na Bwana Mungu wako. Ni Kutoka 20 fungu la 12. Kama unataka siku ziwe nyingi, kama unataka usife na korona, kama unataka maisha yako yaendelee, waheshimu baba yako na nani? Na mama yako. Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8 anaeleza habari ya Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli atafahamika vipi? Lazima awepo afahamike huyo Mkristo wa kweli. Katika Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8, Biblia yangu inasema hivi:
Ndiyo. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake,
wale walio wake,
yaani wale wa nyumbani mwake,
wale wa nyumbani mwake,
hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
ameikana imani. Anasema asiyewatunza watu wale wa nyumbani kwake. Unajua watu wa nyumbani ni wale ambao wamezaliwa huko ndani. Hao ndio watu wa nyumbani. Asiyewatunza watu wa nyumbani kwake, anasema ni heri asiyeamini kuliko huyo.
Unawatesa wakwe zako, unawatesa baba zako na mama yako, unatesa, unapendelea huyu huyu, unamkataa wale watu wa namna hiyo. Nataka nikuambie, hata kama walikufanyia vibaya namna gani, Biblia iko vile vile kwamba asiyewapenda ni aheri ya mpagani mara 100 kuliko Mkristo anaitwa Mkristo lakini haheshimu wala hatunzi wazazi wake. Maana Musa alisema hivi katika Marko 7 fungu la 10. Musa alisema hivi, waheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake na mama yake kufa na afe. Yaani lile neno tu, hata kama huyo baba ni mpagani na ni mchawi, ukishamtukana lile neno linaendelea vile vile, halina Kiswahili wala halina lugha gani, kwamba anaye ambaye anamtukana baba yake, anamtukana mama yake. Nataka nikwambie, hata akikutukana usijibu, akikufanyia usijibu. Wewe nenda katafute hekima kutoka kwa Mungu wa mbinguni, lakini usijibishane na hao wazee. Hao umeona wameshakuwa wazee, usibishane nao. Wakati mwingine ni wakatili, wakati mwingine ni mabedui, lakini bado Biblia haijabadilisha, inasema waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Nataka unisomee tena hilo fungu, Waefeso 6 fungu la 2. Waefeso 6 fungu la 2, uone Biblia inasemaje kwamba kuheshimu kuna ahadi gani ambayo Mungu anataka kutupatia.
Waefeso 6:2, neno la Mungu linasema, waheshimu baba yako na mama yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii tunayozungumza, anasema ndio amri ya kwanza namba 1 yenye ahadi hapa duniani. Hizo amri zingine ni za Mungu. Alipomaliza tu amri ya 5 ikaanza amri ya kwanza, waheshimu baba yako na mama yako. Anasema hiyo ndio amri yenye ahadi. Najua mimi naambia wewe pastor, wewe hawa wazazi wakorofi, wazazi hawa nini? Ndio ninajua ni wakorofi, lakini bado amri za Mungu hazitetereki, ziko vile vile kila siku katika maisha yetu, ziko vile vile. Yusufu, ninapenda habari ya kisa cha Yusufu. Wiki iliyopita kwenye lesoni tulisoma sana habari ya kisa cha Yusufu. Yusufu tunajua kisa chake. Ndugu zake walimuuza, akachukuliwa, akaenda akawa mtumishi katika nyumba ya Potifa. Katika nyumba ya Potifa, yule mama wa nyumba ile akataka kumbaka Yusufu, akakimbia. Yusufu akawa mtu bora. Yale matendo ambayo Yusufu ya kiroho aliyokuwa anayafanya yalikuwa yamejengwa na misingi mizuri aliyofanyiwa na baba yake na mama yake. Yusufu akawaambia ndugu ze, sasa ninakwenda. Yusufu amesha, njaa imetokea katika nchi ya Israeli. Yusufu anakwenda nchi ya Misri, anakwenda ndugu zake Yusufu wanakwenda katika nchi ya Misri, na wakifika kule wanakutana na kiongozi wa Potifa, hawajui ni nani, kumbe ni Yusufu. Yusufu alipoangalia ndugu zake akataka kujua, je, bado wana ujeuri kama ule wa kwanza? Je, bado ni makatili kama walivyofanyia ukatili? Je, baba yake yuko hai? Yusufu akaanza kukumbuka habari za baba yake. Hebu tusome Mwanzo 45 fungu la 3. Uone Yusufu alivyokuwa anampenda baba yake. Mibaraka inakuja kwa kumpenda baba, kwa kuwapenda mama, kwa kuwapenda wazazi. Mibaraka inakuja, inamwagika kutoka mbinguni. Unaweza usiwe na vitu vingi, lakini unaweza ukapewa mibaraka ya afya, ukapewa mibaraka ya maisha marefu kwa wale ambao watakubali kuwakumbatia wazazi wao na kuwapenda na kuwajali tokea wakiwa wadogo. Vijana wa kiume na wa kike, heshimuni wazazi, wapendeni wazazi. Anza mazoezi ya kuwapenda wazazi, mibaraka mingi itakujia. Tusomee Mwanzo 45 fungu la 3.
Mwanzo 45 aya ya 3, neno la Mungu linasema, Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado?
Ndiyo, ndiyo, mimi ndimi Yusufu. Anaanza kujua, anataka kujua habari za baba yake. Baba Yake yuko angali hai. Wengine hapa wanamaliza miaka hawajawapigia simu wazazi wao, lakini Yusufu mara moja anataka kujua habari za baba yake. Kuna mmoja nilikwenda kwa shemeji yangu sehemu fulani, alikuwa anaumwa sana, nikaenda nikamsalimia. Nilitoka Arusha nikapiga gari moto nikaenda mpaka huko Madongo Kuinama kama kilomita 600 na kitu hivi kwenda kumuona. Nilipofika pale akafurahi, akanishika, akanikumbatia. Wakati yuko amekaa kwenye kiti akazungumza na mimi, baadaye akaniambia, ninaomba unipatie simu niongee na mtoto wangu wa kike. Nikamwambia, umeongea naye mara ya mwisho lini? Anasema miezi 3 sijaongea naye. Mama yuko kwenye kukata koma, binti amekaa amenyamaza kimya, hajali lolote lile. Nikachukua simu nikampigia, mama akafurahi, akasema nimefurahi, sijaongea na mtoto wangu muda mrefu. Mama akatoa machozi, hajaongea na mtoto wake kwa muda mrefu. Alipomaliza akampigia mtoto huyo. Mtoto wake ni sio kwamba ni hohehahe, anamiliki shule yake mwenyewe. Akampigia mtoto wake wa kiume ambaye ni daktari, akaniambia mpigie, sijaongea naye muda mrefu. Akampigia, nikamwambia unakuja lini kumwangalia mama? Akamwambia niko busy, nina masomo sijui na nini na nini na nini na nini na nini na nini na nini. Siku mbili tatu yule mama akafariki. Nikaenda huko kwenye mazishi, nikawakuta wanalia. Nikawaambia, nyinyi wanafiki wakubwa, nyamazeni, hamstahili kulia. Mama yenu huyu alikuwa anaugua, hakuna yoyote yule aliyekuja kumwangalia. Hakuna aliyekuja kumwangalia. Unalia, unalia nini? Kuna wengine hapo wanalia machozi tu kwa sababu tu ya upagani. Unalia machozi ya nini akiwa hai kufanya lolote kwa ajili yake? Yusufu anasema baba yangu yupo. Alipomaliza kusema hivyo akasema namtaka aje mara moja. Baba mahali alipo, mimi nilipo, unono wa Misri, nataka kula na baba yangu. Mahali unono wa Misri, nataka nilale na baba yangu. Nataka nikae naye, nataka nimshangilie, nataka nimuone akiwa anatembea na mikongojo, nataka mimi nimsaidie kutembea na mkongojo, nataka niwe rafiki naye. Yusufu akatuma majeshi, akamwambia nendeni mkamlete baba yangu, na akija nataka akae mahali pazuri. Nampenda Yusufu sana. Yusufu alifanya vizuri. Akamwambia fanyeni haraka, mumwendee baba yangu, mwambie hivi ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, ya kuwa Mungu ameniweka kuwa baba katika Israeli, katika Misri. Njoo, shuka, shuka. Wanataka niwaambie, kuna kipindi ambacho wazazi wanataka wakae kwa watoto wao, wakae walelewe, wakae wapanguswe, wakae wafuliwe, wakae wapate raha, kwa sababu wameshafanya mambo mengi. Usikae ukajidai huelewi hayo. Nenda kafanya hivyo kama unataka baraka za Mungu wa mbinguni. Mithali 71 kuna maneno ambayo Mithali inazungumza. Mithali 71 fungu la 9, hebu liandike na hilo. Hata ukimtupa Mungu hatamtupa. Mungu atakaa na wazazi, Mungu atawatunza. Wewe ukileta kiburi chako, ukiwaacha wanahangaika hivyo, wewe Mungu atawatunza, yeye atawatunza. Mithali 71 ni Mithali? Okay, Zaburi 71 fungu la 9. Zaburi 71 fungu la 9 ni hilo au nimepotea?
Lipo neno la Mungu linasema, usinitupe wakati wa uzee,
Usinitupe wakati wa uzee,
nguvu zangu zipungukapo usiniache.
wakati nguvu zimepungua usiniache. Wazazi, wakati nguvu zimepungua tusiwaache, tukae nao, tule nao, tulale nao, tuwasaidie, tufanye kila tunachoweza kama tunataka baraka kwa Mungu wa mbinguni. Isaya 64 fungu la Isaya 46 fungu la 4 nasema, na hata uzee wangu mimi ndiye. Mungu anasema hata wakati wa uzee Mungu anawaangalia wazee. Wewe ukiwaacha Mungu atawaangalia. Anasema hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni, nimefanya nami nitachukua, nami nitakuchukua na kukuokoa. Ukiwaacha, Mungu atawaokoa. Mungu ataleta mtu fulani kutoka mahali fulani, atawasaidia hao wazazi, na hao wazazi wataendelea mbele bila shida yoyote. Mithali 20 fungu la 20 ndio fungu ambalo ni kiboko. Hey, linaeleza nini kwa watu ambao wanadharau dharau wazazi. Andika mafungu, nenda kawasomee majirani zako na marafiki zako.
Mithali 20 aya 20.
Ndio.
Amlaaniye babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Hey. Anayemlaani baba yake na mama yake, taa yake itazimika wakati wa giza kuu. Yaani wakati unahitaji mwanga utapata giza. Wakati unahitaji mafanikio utapata mabalaa. Wakati unahitaji kuwa hai utashindwa, utakufa. Biblia inasema na afe anayemlaani baba yake na mama yake. Siku hizi kuna watoto wakijiona kwa sababu wanaweza kuangalia hizi smartphone, wanawadharau wazazi. Nataka niwaambie, amlaanie baba yake na mama yake, taa yake itazimika wakati wa usiku. Unajua leo pakitokea msiba, utaona watu wanaleta maua, maua yamepangwa, wanaleta na magari na misururu ya magari. Utaona magari yamezunguka huko, alafu maiti inawekwa pale, inazungushwa. Huyo baba hajapakizwa kwenye gari hata mara hii moja. Amekufa leo ndio unaanza kumzungusha mtaani. Akiwa mzima hujampatia lifti, akiwa mzima hujamfanyia lolote. Na misururu na marafiki zako wote, leo ndio unawaambia una baba, maiti ndio unawaambia una baba. Fanya hayo akiwa hai. Nimehudhuria mazishi mengi, utakuta misururu, watu wengi wanazungumza mambo mazuri kuhusu marehemu, akiwa hai hawajamwambia lolote. Hata wengine wake zao wanafariki wakiwa hai hawajawaambia lolote, hajawaambia hata wewe Kibajangoro wewe ni mzuri. Hakuna lolote, unamwangalia tu. Siku akifa ndio unaanza kulia. Mwambie akiwa hai, ajue kwamba yeye ni mrembo, ajue yeye anapendeza, ajue kwamba yeye anafanya mambo mazuri, anapika vizuri. Na nataka nikwambie, ukimwambia akiwa hai utamuona anavyokuwa na raha. Nakumbuka siku moja nilikwenda kwa bibi yangu wakati anaumwa sana, yuko Muhimbili. Nilipofika pale hospitalini alikuwa hajaongea kwa muda mrefu, muda mrefu sana, hajaongea na mtu yoyote. Lakini mimi alikuwa rafiki yangu. Yaani naweza kwenda pale nikamkuta yuko kitandani, nikaruka pale kitandani nikamchezea mpaka akakasirika. Wewe toka hapo unanisumbua, toka unasumbua, toka unanisumbua. Ninarudi, yaani natia kwamba nitamfungua kweli. Alafu yeye baadaye anafurahi. Siku nilipofika hospitalini ana miezi zaidi ya 3 hajaongea. Aliponiona ikawa ni mara yake ya kwanza, akanyanyuka, akakazana kunyanyuka, akatoa mikono, watu wote walioko pale, watoto wake waliomzaa wakawa wanashangaa. Nataka niwaambie, upendo una nguvu, upendo una nguvu. Fanya hivyo hata kwa watu waliokukosea, fanya hivyo, utaona baraka za pekee ambazo Mungu atakupatia. Kwa nini tusiseme maneno mazuri kwa watu ambao wanatuhusu wakiwa hai? Baba yangu, mama yangu, kwa nini nisimwambie, nisimuonyeshe kwamba namjali akiwa angali hai? Kama ni vitenge nimnunulie akiwa angali hai. Kama ni kitanda kizuri nimnunulie akiwa angali hai. Kama ni godoro zuri nimnunulie akiwa angali hai. Kwa nini afe akiwa hata shuka lake? Unajua watoto, mama mmoja ambaye amelea watoto 12 wanashindwa hata kumnunulia hata godoro, hata godoro. Halafu unajiita wewe ni Mkristo. Mkristo wa namna gani? Ni Mkristo feki. Kuna mmoja wa rafiki zangu walifiwa na baba yao. Sasa wao wako mbali, watoto zaidi ya 10 wamezaliwa na mama mmoja. Unajua mama mmoja anaweza kutunza watoto 10. Watoto 10 hawajui hata la kumtunza yule mama. Nilipofika pale nikaanza tukajiandaa, baba yao alifariki Kwa hiyo tukawa tunaenda kusaidia mambo kabla wale vijana wajaje. Tukaenda tukapeleka maiti, tukatoa mochwari, tukawa tunapeleka nyumbani. Kufika nyumbani, ule mlango tu wa kuingizia ikashindikana. Ana watoto 12, watoto wana magari, watoto wana manyumba huko, baba yao hata jeneza la kupitisha tu kwenye mlango ilishindikana. Sasa mbaya zaidi, tukataka kubomoa mlango, kubomoa mlango na ikashindikana. Tukataka kwenda kwenye kitanda, kwenda kitanda kukiangalia ni mataputapu mabaya, tukashindwa. Tukasema twende wapi? Tukapata akili, twende tukanunue, tukatafute mahema, tukaenda kukodisha mahema, tukaweka jeneza pale nje. Watu wakaanza program, wakaingia, kuingia, wakaenda chooni, choo kikazama. Tukaenda kwa nyumba ya jirani. Watoto wamekuja na magari yamepangwa hapo nje, yamepangwa ya watoto na wake zao na vitambi vyao, lakini hawana akili, hawana akili. Maana akili lazima ziwe zina upako wa Roho Mtakatifu. Hivi hivi hakuna akili yoyote ile. Mpe sifa mke wako akiwa angali hai. Mpe sifa mama yako, mnusishe maua ayaone maua akiwa angali hai. Mpatie vitu, mpatie vitenge, acha kumnunulia suti kwa sababu amekufa hana nguo. Mvalishe nguo ambazo ni nzuri, ambazo umemvalisha akiwa angali hai. Mtafutie moja nzuri katika zile, mvalishe, sio hana nguo alafu naenda unasema tutaona aibu, tutaona aibu. Akiwa hai huoni aibu. Leo amekufa maiti ndio unataka uondoe aibu. Mvalishe leo, mvalishe akiwa hai. Mwache kuambia asante, mwache akupe shukurani, mwache akupigie vigelegele. Nataka niwaambie, sisi, mimi mama yangu ukimpatia kitu utamwona anavyorukaruka, hata miguu haiwezi kutembea vizuri, lakini utaona ile tabasamu, utaona ule moyo wa furaha, moyo wa shukurani. Mfanyie akiwa angali hai. Akiwa amekufa hasikii, hajui neno lolote. Wafanyie mema wazazi wakiwa wangali hai, wafanyie mema wakiwa wangali hai. Kwa nini tusimpambe maua na kumhudumia wakati akiwa angali hai? Kwa nini tusimwambie huyo ni mama mwema, mama mwema amenionyesha? Kwa nini usimwambie mama, ninakuja kunyonya, ninakuja kunyonya, ninakuja kunyonya, hata maziwa hayapo? Lakini ukishamwambia hivyo ataelewa, atakumbuka vile vipindi ambavyo alikuwa ana nguvu, atafurahi, atashangilia. Fanya hivyo kwa baba, fanya hivyo kwa mama.